Wakati mwingine umelala usiku, lakini unakuta kuna vitu vinakuongelesha. Unakuta kuna vitu vinaongea na wewe, wewe mama unaongea kabisa na mtu. Lakini yule mtu unayeongea naye humuoni. Bwana asifiwe. Ama unakuta saa ingine umechanjwa, lakini hujui nani alikuchanja na mlango imefungwa. Kwako mlango imefungwa, asubuhi umeamuka, umechanjwa, mwili yako yote imechanjwa. Sasa hii ndio agizo lake. Kama inaenda kwa kike, inaingia hop huko ndani. Nafanya kazi. Kama ni kuchanja, nachanja, anachukua damu. Kama ni kuharibu mimba, anaingia huko anaharibu mimba. Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama labda ni kuambukiza magonjwa kwenye mji, anaambukiza magonjwa, akishamaliza anaondoka. Na hii hapa inapotua, ile kubwa inakuwa inaonyesha iko sehemu fulani. Ndio maana yake hata majini yanapokemewa, ukikemea jini anakuambia mimi nimetoka fulani, nimetoka sehemu fulani, nimeagizwa na mtu fulani. Mje kufanya nini? Tuje kumharibu. Na nini kingine? Tuje kufanya kazi hii. Majini si yanaongeaga? Yanaongeaga. Lakini wanatumiaga vitu kama hivi. Unakuta saa ingine wakati wanapokemewa wanasema sisi tumebaki nje wengine, mpaka tukusanyike wote ndio tuondoke. Sema amina. Amina. Sema amina. Mpaka leo angalia, bado ina maji huku ndani, ina madawa huku ndani. Angalia. Eh? Ukiangalia huku ndani kuna kitu kama maji, imekaa kama asali. Lakini hii hapa, hizi vitu bana vina maajabu. Utakuta humu ndani kuna mkojo wa watu. Utakuja huku ndani kuna, wewe unaenda kwa mganga unachanjwa, lakini kile kiwembe hupewi. Umechanja chanjwa, kiwembe kile kinatupiwa kwenye sehemu ambayo wametupia, labda kwenye chungu. Sasa kile kiwembe chako, kile damu yako inafanya kazi hapo. Wewe ukiwa wapi, hiki kindunguri hiki umeshaunganishwa na zile mizimu, wanakuona tu. Ndio maana yake wewe umeenda kwa mganga, umetafuta ng'ombe nyingi, umepata pesa nyingi, lakini mwisho wake inaishia umaskini. Kwa sababu anajua jinsi alivyotumia yale majini akakupa. Na baadaye ukienda kukosa kufuata ile masharti, anaongea na haya mamizimu hapa. Na hii hapa ndiyo inaumiza familia kushinda vitu vyote. Kwa sababu ukabizio ya mandunguri haya imetokana na hii. Ikishafanya kazi, labda imeua mtu, labda imefanya uchawi fulani, watoto wamelipuka mapepo, sijui nani. Yesu asifiwe. Ukienda kule uambie mimi nataka kuloga, anazungumza na haya madude ambayo yako hapa. Haleluya. Anazungumza na nini? Haya madude ambayo yako huku ndani. Kwa sisi hakuna anayeweza kuzungumza kwa sababu hujui unasema nini, lakini wao wenyewe wanajua. Yesu asifiwe. Na yale mamizimu lazima amuitike mwenyewe, sababu yule sio mtu tena, yule ameshageuka kuwa binadamu mwingine, yuko kwenye ulimwengu mwingine. Sema amina. Sema amina. Lazima ukute amefungia sehemu. Sasa hii kuna kitu mnasemaga, nyie mnajua wenyewe, mnasemaga kinga. Hii ndio ina kinga adui yoyote itakayeamka kwa ajili yake. Hii ndio inafanya nini? Imefungiwa sehemu. Hata wale walioenda kuleta wanajua amefungua hii sehemu gani. Si mlifungua? Mlikuta tu ikiwa ndani yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa kazi yake ni kukinga majini yanayotumwa kwa ajili yake. Sababu yeye si mchawi. Mganga yoyote ni mchawi. Kazi yake ni hiyo tu.